Habari za asubuhi tena mtazamaji wa SQF TV, karibu tena siku nyingine tarehe 24 Julai 2025 kwenye kipindi chetu kizuri cha magazeti siku ya leo. Tutakuwa hapa kukupitisha kwenye kurasa mbalimbali ambazo kwenye vichwa vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali hapa Tanzania. Utakuwa nami Pantaleo Lugwisha, lakini siko peke yangu, pamoja nami yuko
Niko mimi hapa Pendo Godson ama PJ jamani.
PJ. Ya. Kwa haraka haraka sasa tukupitishe mtazamaji kwenye kurasa zile za mbele za magazeti mbalimbali hapa Tanzania bara. PJ, unaanza na gazeti gani?
Nikianza na gazeti la Majira asubuhi ya leo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa ni mbivu mbichi kuhusu Polepole suala la muda. Balozi Kombo asema kwamba ameona taarifa yake kama wengine, asema taratibu zake zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa za kina zitatolewa.
Ogopa sana.
Ukurasa namba 4, soma pale.
Sasa kurasa namba 4 kwa undani anaipata hiyo. Sasa kijana wetu huyu au basi ngoja tusubiri.
Mambo yashaanza kuchangamka.
Ngoja tusubirie hizo mbivu na mbichi ni zipi. Kwa hiyo mtazamaji anaweza akapata gazeti lake la Majira akapitia kwa undani.
Sawa, gazeti hili hili pia kuna habari nyingine inasema kwamba wawili jela kwa ukatili wa kingono kwa watoto. Soma katika ukurasa namba 2. Taarifa hizi tumeziona sana. Baba anambaka mtoto wake wa kumzaa. Mambo haya bado yanaendelea, watu bado hawana uelewa, au ni masuala ya nguvu za kishirikina. Watu wanaamini ukifanya kitendo kile unapata pesa, kumbe unaangukia pabaya.
Inawezekanaje?
Haya sasa waganga wamekudanganya, umeamini vingine, umeangukia huko jela, kwisha kabisa.
Kwisha. Ila mtoto wako wa kumzaa kweli, damu yako,
Sio sawa kabisa.
ni kitendo cha aibu sana.
Polisi Shinyanga ya kamata 125 kupitia operation, kurasa namba 3. Hawa nadhani ni wale ni wakimbizi waga wahamiaji haramu
Wahamiaji haramu kutoka nchi za jirani ya sasa Burundi na Rwanda hapo.
Ni wengi sana, 125 wamekamatwa. Kurasa namba 3, soma zaidi. Hicho ndo kilichoandikwa katika gazeti hili la Majira.
Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi na habari kubwa kabisa hapa ambayo imeonyeshwa, imeandikwa hatari kwa wapenda internet ya bure. Kumbe kuna watu wanapenda internet ya bure. Wengi hujiunganishia wanapoikuta kwenye kumbi za starehe, hoteli na maeneo ya wazi bila kujali usalama. Wataalamu wataja athari. Habari hiyo unaipata kwa undani ukurasa wa 3. Unapenda internet ya bure na wewe? Huwa unatumia?
Unakuta sometimes unakuta nikikuta natumia. Sasa hapo ndo nimejua athari zake, kwa hiyo inabidi nipunguze jazba, ninunue kabocha kangu niweke tu.
Kuna hatari. Wewe unafikiria miongoni mwa hatari zilizopo ni kama ipi labda?
Kwanza mtu anaweza akakuhack bila wewe kujua, kwa sababu pale umeshaweka password, simu yako inasoma pale. Sawa. Mtu anaweza akachukua details zako zote, mambo yakaja yakaharibika. Huwezi kupitia mtandao. Siku hizi internet imekuwa kwa kiasi kikubwa. Mtu anaweza akafanya mwisho wa siku hela zinazoingia zinakuwa zinaendaga huko kwake, wewe hujui.
Kwisha.
Vitu kama hivyo.
Hatari sana. Kwa hiyo wapenda internet ya bure kuna hatari kweli. Unaweza ukapata gazeti lako la Mwananchi ukasoma ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa undani. Lakini hatima ya Polepole mambo bado kabisa ni mabichi. Athari ya baridi kiafya na mbinu za kujilinda, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi linaandika habari hiyo kwa undani. Msimu wa baridi huu hapa Arusha tunakiona cha moto.
Jamani, usiku kuna baridi, tunakiona cha moto usiku unajitanda, yani unajigubigubisha. Yaani mpaka asubuhi, lakini bado mikono inakakamaa, baridi, tunajisindika mafuta. Hata mtazamaji ukitutazama hapa tumejisindika mafuta, lakini bado.
Tumejisindika
Mimi nimejisindika mafuta lakini bado baridi isinipige.
ili baridi isiwepo.
Lakini hiyo baridi ya Arusha kwanza amna kamvua nini, hiyo baridi na pia kuanzia morning to the evening to the evening to the morning, yani hivyo inaendelea.
I said mpaka usiku. Najiuliza wale wenzetu wako Mbeya, sijui Mafinga, Iringa, sijui hali yao ikoje, lakini ndio hivyo sasa.
Iringa
Kuna namna ya kujilinda kiafya na gazeti la Mwananchi ukurasa wa 5 leo imeandika habari hiyo kwa undani. Unaweza ukapata nakala yako ukaisoma kwa kina ni namna gani unaweza ukakabiliana na baridi kipindi hiki ambacho ni cha hatari kabisa. Lakini rushwa rafu za ibua hofu watiania udiwani na ubunge. Gazeti hili la Mwananchi pia linaandika habari hiyo kwa undani ukurasa ule wa 4. Ndio.
Tutakijua hapa ifikapo Oktoba kipi kitakuwepo.
Oktoba kila kitu kitajulikana.
Utaulizwa na ule kuwepo au kuwepo.
Hatari sana.
Sasa tujiandae katika uchaguzi ambapo utafanyika Oktoba.
Ndio.
Gazeti la Jamvi la Habari hapa imeandika kwamba Tanzania Uturuki zaweka lengo kubwa la kibiashara. Soma katika ukurasa namba 4. Lengo kubwa la kibiashara, lazima tuvuke mipaka jamani, tusibaki hapa hapa. Leo hii mtu una dili zako, unapanda ndege Uturuki kufanya biashara, tunaelewa tena masuala tu ya kusafiri na kukuza uchumi wa Tanzania. Kampeni ya Samia Legal Aid yazidi kuleta mafanikio. Hii ni kweli. Legal Aid ya Samia imezunguka mikoa takriban yote, sasa bado inaendelea. Ni kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi, na kweli kuna wananchi ambao walikuwa wanapitia changamoto, wanazungushwa, wanazungushwa, lakini pale wengi sana walifanikiwa kupata vitu vyao walivyokuwa wanavifuatilia kwa muda mrefu. Katika gazeti hili la Jamvi la Habari, nunua, soma zaidi kwa undani kile ambacho kimeandikwa.
Na mkononi mwangu nalishika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imetokea kwa maandishi makubwa inasema mapenzi yageuka uwanja wa mauaji.
It's true.
Mapenzi yanageuka uwanja wa mauaji.
Kabisa, kabisa.
Watu wanakufa kwa sababu ya mapenzi.
Ndio, yanatuua. Yanatuua kila kona.
Kumbuka kisa fulani hivi hapo juzi juzi kilitokea jirani kwangu. Kwa sababu hizo hizo mtu akafikiria kwamba hapa si ni bora nijifungie ndani nijiwashe moto. Unaona? Kumbe ni vitu vya ukweli vinatokea kwenye jamii zetu. Sasa habari saidizi ya habari hii inasema yabainika ni mzizi wa vifo kwa mamia ya watu nchini. Wanaume waongoza kupoteza maisha. Kumbe wanaume ndio tunakufa zaidi kuliko.
Mwe, kwa hapa nataka kusema kwamba sisi wanawake ndio wauaji.
Ndio kama vile mmesababisha.
Jamani. Mimi nadhani ndio tupo sawa kwa sababu bwana wanaume ndio mnapelekea sana wanawake kuwa na msongo wa mawazo. Yaani mnapelekea sana kwa sababu muda mrefu mwanamke anatafakari, huyu baba ameniachia watoto hawa, yupo busy na majukumu yake, yupo yani hajali kuhusu mimi. Wewe unadhani mimi nitakuwa katika hali ambayo ipo salama? Unaendelea kuniua kisaikolojia, kimwili, kihisia hata na kiroho.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wanawake ndio wanakufa kuliko wanaume.
Ndio, wanaume pia wanakufa lakini na wanawake pia wanakufa. Yaani tupo sawa.
Basi itabidi hizi takwimu zichunguzwe kwa kina zaidi.
Zichunguzwe bwana. Sisi sio majasusi.
Yese wauaji au sio? Lakini Mahakama Kuu yaitisha mashauri mawili kufutwa kanisa la Gwajima. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 3. Sakata la Gwajima bado pia linaendelea, ni kivumbi.
Bado ni kivumbi.
Kila siku tunaona hiki kinatokea, hiki kinaendelea. Basi ngoja tusubirie, tutaona mwisho wake utakuwa ni upi. Lakini mizaha kwenye simu, uhaba wa maji na miji kutanuka. Sijaelewa hii habari.
Mizaha
kwenye simu, uhaba wa maji na miji kutanuka.
Sasa hapa ni swala la kwamba watu wanakuwa hawapati maji, watu wanakuwa wanaenda sehemu mbalimbali, pengine au kwa kuchimba. Au kwa kuchimba kupata namna kupata maji. Kwa hiyo miji inazidi kusambaa pasipokuwa na taratibu zinazoeleweka. Na hii mezaa kwenye simu masuala bana, watu wanatuma meseji, jamani tunakuja kukufungia maji leo, kesho mtu aje, mimi kesho nafikiria nitapata wapi maji. Kwa hiyo masuala ya kuzungushana zungushana bana, mizaa watu waache, tusitaniane katika swala hilo.
Wanataniana, Sawa, mtazamaji anaweza akapata gazeti lake hilo akasoma ukurasa ule wa 3, habari hiyo imeandikwa kwa undani. Lakini watendaji INEC kaeni na vyama vya siasa. Habari hiyo pia kwa undani imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe. Habari ya mwisho hapa, saa 78 za roho juu kwa kutiana kwa watiania ubunge CCM.
Ndio.
Habari ukurasa ule wa 4 imeandikwa kwa undani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hizo ndizo habari ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele.
Nikimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima, hapa nasema Majaliwa, sekta ya elimu imepaa, ambapo idadi ya ufadhili wanafunzi Samia Scholarship yapaa. Lakini pia tumesikia jamani, mtu ukipata scholarship kama una wakati wa kusoma nenda kasome. Tumeshauriwa tusikimbilie mishahara.
Mishahara.
Kama mimi hapa Pendo nimepata scholarship, natakiwa nifanyeje? Nikasome, niachane na mishahara, pesa zipo tu. Yaani nimesisitizwa pesa zipo tu, tukasome, tuongeze elimu, pesa tutazidi kuzikuta. Haya sasa umwambie Pantaleo aache hela, akimbie kusoma.
Labda huko pia kwenye scholarship kwa kuna kamshahara.
Wa mawaziri SADC kujadili siasa, ulinzi na usalama, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Lakini ukurasa mpya wa kibiashara Tanzania Uturuki, soma katika ukurasa namba 3. Ukandarasi nje ya serikali wakaliwa kooni, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Lakini pia katika gazeti hili Mkapa mfano wa kuigwa kwa vizazi, Rais Mwinyi. Soma katika ukurasa namba 2. Huo ndo mwisho wa magazeti kwa upande wangu siku ya leo.
Namna hiyo inatupeleka kwenye gazeti la mwisho kabisa kwenye kipindi chetu siku ya leo, gazeti la Habari Leo. Habari ambazo zimetokea hapa mbele kabisa kwa maandishi makubwa. Habari inasema Kafulila ataka PPP ya ufanisi dira 2050. Lakini ataja faida tatu, ahimiza sekta binafsi uchumi wa kisiasa wa kisasa. Lakini serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yataka mchango wa rasilimali watu kuitekeleza.
Ndio.
Lakini habari nyingine hapa inasema wajumbe CCM sasa kufyeka wagombea Agosti 4. Habari hiyo unaipata kwa undani ukurasa ule wa pili. Lakini ubunge viti maalum Julai 30 na uteuzi wa mwisho utakuwa ni Agosti 22. Hapa sasa ni kazi ya wajumbe. Sasa hivi kuna vitu vinasambaa mtandaoni, wajumbe, mjumbe, mjumbe. Mjumbe tulikuwa tunakunywa wote ba, mjumbe nilikuwa nakupa lift.
Mambo atavurugika siku hiyo.
Mjumbe umenichinja, umenikata. Sasa tutajua viti maalum Julai, tunajua nani ni nani, lakini uteuzi wa mwisho itakuwa ni Agosti 22. Lakini Benki ya Dunia ya gharamia mradi wa umeme Uganda na Tanzania. Lakini INEC yatangaza watendaji wakutane na vyama vya siasa. Tanzania Uturuki kuimarisha biashara ya uwekezaji, ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa kwa undani. Na kufikia hapo, hizo ni miongoni mwa habari chache ambazo zimetokea kwenye gazeti la Habari Leo, na hilo linatuwekea nukta kwenye yale magazeti ambayo tumekuwa nayo leo hapa kwenye SQF TV magazetini asubuhi ya leo Julai 24.
Ni kweli, nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Gordon, mimi nikutakia asubuhi ilikuwa njema.
Pamoja naye alikuwepo Panta Leo Rugwisha. Uwe na siku nzuri pia, tukutane hapo baadaye. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa SQF TV. Bye bye kwa sasa.